Hakuna mahali pazuri kama kwenye ndoa ambapo kuna mawasiliano. Kwa sababu mawasiliano, mimi huyu ataijuaje furaha yangu? Ni pale nitakapowasiliana naye, si ndio? Na kuna namna anaweza akajua nimefurahi. Ye mwenyewe anajua kuna wakati mimi nimekasirika, na kuna namna mimi nikikasirika nikoje, kwa atajua namna gani ya kuwasiliana na mimi. Kwa tunapozungumza mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika maisha yote ya mahusiano au katika taasisi yoyote. Na ni labda nihitimishe kwa kusema hivi, mawasiliano yana kanuni zake. Sawa? Kanuni zipo nyingi, lakini baadhi ni kwamba lazima nijue naye wasiliana naye ni nani, nafasi yake ikoje na yukoje. Nikizungumza jambo hili atanielewa. Naomba niwape mfano. Sisi tuna watoto wawili, lakini wale watoto kuna namna ya kuwasiliana nao. Ukiongea kwa ukali ni kosa kwao. Kwanza wataanza kulia, na wakati mwingine wasikuelewa wanachokizungumza. Na kuna wakati kama baba au mama lazima uwe mkali, kwa sababu lengo ni kusaidia. Lakini kuna wakati unakuwa mkali, lakini unakuja kugundua kwamba hapana, simsaidii. Kuna muda unamuita kaa hapa, unaambia mwanangu, unajua 1 2 3 sio vizuri. Sawa? Sio kwamba tunapenda kuwa mkali. Sawa? Kwa hiyo unazungumza naye, na ukitoka hapo atakumbuka. Siku nyingine atakwambia baba, nikifanya hivi huwa haupendi. Umeona kwamba nimejua ni nani ninayewasiliana naye na niwasiliane kwa namna gani. The same applied kwetu sisi. Na hatuzungumzi tu mradi tunazungumza, lakini haya ndio jinsi ambavyo tunayafanya. Kuna namna naweza nikaumia, lakini nitaangalia huyu mwenzangu, nikimuonesha reaction ya mimi nimeumia hapa, nitamuumiza zaidi. Kwa hiyo naweza nikatafuta namna ya kumwambia, na wakati mwingine naweza nikamwambia kwa utani, lakini mwenzangu siku ile ulizingua, yaani wewe ndio wakunifanyia hivi, katika namna ambayo ujumbe umefika lakini haumii. Na wakati mwingine anaweza kukupa sababu, kumbe wewe ulifikiria vibaya, mwenzako hakuwa anafikiria hivyo. Sio kama tunaelewa na watu wa Mungu. Kwa hiyo mawasiliano ni jambo la muhimu sana.